Jamii zinazoishi katika kaunti za Garissa, Wajir na Mandera zimehimizwa kushirikiana na maofisa wa usalama katika kutoa taarifa zitakazopelekea kukamatwa kwa wanamgambo wa Al-Shabaab wanaovuruga amani katika sehemu hiyo. Magavana wa kaunti hizo walijumuika kwa kongamano la siku 2 la kupambana na ugaidi linalofanyika huko Mandera.
Kongamano hilo liliwaleta pamoja viongozi na washikadau katika sekta mbalimbali zinazokabiliana na hulka za imani potofu zinazowashawishi vijana kujiunga na makundi ya kigaidi. Pia lilihusisha wawakilishi kutoka mabaraza ya wazee katika kaunti zote za kaskazini mashariki. Likiwa ni eneo lililoathirika sana na mashambulizi ya kigaidi sawia na vijana wanaoshawishiwa kujiunga na Al-Shabaab, gavana wa Garissa Ali Korane aliwasuta wakazi wa eneo hili kwa kukosa kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama.
This problem cannot be won militarily. It cannot be won by the police. It cannot be won by the national government through maybe its administration or any other method. It can only be won by the community.
Kwa miaka mingi wakazi haswa katika kaunti ya Mandera wameshindwa kulaani na kuzungumzia wazi wazi kundi la Al-Shabaab, sio tu kwa sababu ya hofu, bali pia kwa sababu kundi hilo limekita mizizi katika eneo hili.
So today we are here to address the fear factor so that the communities can arise and say no to Al-Shabaab and be vocal about it.
We want the population en masse to be speaking about Al-Shabaab, the negative vices of Al-Shabaab, the problems of Al-Shabaab, the impact of Al-Shabaab, and for them to be able to say we can no longer allow them to move and operate in any area that we know.
Kamishna wa kaunti ya Mandera Kutswa Olaka akisema kuwa idara yake sasa imelainisha vita dhidi ya itikadi kali na ugaidi kushinda hali ilivyokuwa hapo awali.
Both the national government, county government and the civil society engaged in programs that were overlapping, that were being duplicated, and we were not making headway. So we decided to come up with a county action plan.
Kongamano hili linajiri majuma mawili baada ya shambulizi katika shule ya upili ya Arabia lililosababisha vifo vya walimu wawili. Huku changamoto ikitolewa kwa wakazi katika eneo hili kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa kwa maafisa wa polisi katika vita dhidi ya ugaidi, sasa kibarua kimesalia kwa vyombo vya usalama kuwahakikishia usalama wao hata wanapotoa taarifa za kijasusi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe kutoka Mandera.